Karibu watazamaji, leo tutajifunza kuhusu kuzidisha desimali kwa kupitia Mwanga TV. Hakika wazazi mtafurahia vipindi vitakavyokuwa vinarushwa na Mwanga TV, na ninaomba msiwe wa kuchelewa kuangalia na kutoa maoni yenu kwa kupitia Mwanga TV. Swali letu leo tutaanza na swali kazi jibu. Hakika tukishapanga swali letu hapa, tunafanya namna hii. Swali letu la leo litakuwa ni 2.5 mara 0.5. Kwenye kuzidisha desimali, hakika fuatilia njia hii na mtoto atafurahi. Cha msingi unahesabu desimali. Hapa tuna desimali moja na hapa tuna desimali moja. Kwa hiyo jibu letu litakuwa na desmo namba za desimali mbili. Kwa hiyo sisi bila kujali tutachukua swali letu kwa mara nyingine, 25 mara 0.5. Sifuri inahesabika kama namba kwenye desimali. Kwa hiyo tutaanza kuzidisha bila kujali kwa kutumia njia yetu tuliyokwisha kujifunza. Sifuri mara tano tunapata 0 0. Sifuri mara mbili tunapata 0 0. Sifuri hii tumeshamaliza kazi nayo. Tunaenda tano mara tano tunapata 25. Tano mara mbili tunapata 10. Hakikisha kupanga kwako ndiko kutakako kufanya upate jibu vizuri. Hapa tutaweka alama yetu ya kujumlisha. Hapa tuna tano, tuna mbili, tuna moja, tuna sifuri. Baada ya kumaliza kupata jibu letu, tunarudi hapa kwenye desimali. Desimali zetu ni mbili. Tutahesabu moja, mbili, desimali yetu itakaa mahali hapo. Kwa hiyo hii sifuri kabla ya namba haina kazi. Jibu letu ni 1.25. Hakika kwa kufuata njia hii mtoto hataona shida ya kuzidisha desimali. Tunafanya swali letu la pili kama ifuatavyo. Swali letu la pili tuna 0.05 mara 0.2. Tunachosema ni kuhesabu zile desimali zote katika swali. Hapa tuna moja, mbili, tatu. Kwa hiyo desimali, viwango vya desimali viko vitatu. Swali letu tutaandika ni 0.05 mara 0.2 bila kujali desimali, kwa sababu tumeshajua jibu letu litakuwa na viwango vitatu vya desimali. Kwa hiyo tutazidisha sifuri mara tano tunapata 0 0. Sifuri mara sifuri tunapata 0 0. Sifuri mara sifuri tunapata 0 0. Tumeshamaliza sifuri hii hapa, tumeshamaliza kazi nayo. Tunaenda mbili. Mbili mara tano tunapata 10. Mbili mara sifuri tunapata 0 0. Mbili mara sifuri tunapata 0 0. Tunafunga kama kawaida yetu, tunajumlisha, tunaweka 0 1 0 0 0. Viwango vya desimali ni vitatu. Tutahesabu moja, mbili, tatu. Desimali itakaa hapa. Hii sifuri kabla ya sifuri nyingine haina kazi. Kwa hiyo jibu letu ni 0.010. Sifuri hii ya desimali ya mwisho hatuiandiki kwa sababu haina na yenyewe haina kazi. Sifuri inapokaa mbele ya namba yoyote baada ya desimali haina kazi, lakini hapa tutakuwa tumeihesabia. Kwa hiyo jibu letu tayari ni 0.01. Karibu tujifunze pamoja na Mwanga TV.